أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine kukutana tena katika kuzungumzia kisa cha Ailatu Imran, kisa cha familia tukufu iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchamungu wake, familia ya Imran. Tunakutana na Mama Hanna imraatu Imran, faqadat zawjaha baada an hamalat minhu. Mama Hanna amempoteza mumewe baada tu kubeba mimba, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala amemkubalia maombi yake, na furaha aliyokuwa nayo ilikuwa kubwa, lakini Mwenyezi Mungu akampa mtihani mwenzake, ikawa ametangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baqiyat kaibatan hazinatan tilata ayyam alhaml. Mama Hanna alibaki mnyonge sana, alibaki na masikitiko, huzuni. Ikawa tofauti na mwanamke anavyofurahi ujauzito wake, kwa sababu ile raha kukamilika kwake ni siku amejifungua, mumewe amuone mwanawe mtoto aliyezaliwa. Lakini Mama Hanna hakuwa na furaha hivyo kwa sababu mumewe Imran hayupo. Basi alibeba mimba yake katika hali ngumu, mtihani kama huo. Wajaa al-yawm al-maw'ud alladhi intadharathu liyatahaqqaqa hamluha, na ikafika siku ambayo alisubiri kwa hamu sana, siku ambayo ndio atathibitisha mimba yake, adhakaran am untha, je, kweli itakamilika nadhiri yake aliyoiweka ama kutakuwa na mabadiliko? Wanatarikhi wanasema kanat almufajaatu ghaira muntadhara, lakini alilolishtukia Mama Hanna aliyokuja kuliona baada ya kujifungua sivyo alivyokuwa akitarajia, wala siye aliyekuwa akimngojea kukamilisha ile nadhiri yake. Laqad jaa almauludu untha, kijana aliyezaliwa, yani mtoto aliyezaliwa hakuwa ni msichana. Jaat almauludatu untha, alikuja mwanamke. Mama Hanna baada ya kumwona mwanawe aliyejifungua ni mtoto, ni msichana, alikumbuka kauli ya mumewe siku alipompa habari kwamba mimi nimeweka nadhiri nitakayemzaa awe muharraran, nimempa Allah subhanahu wa ta'ala, atatumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mumewe Imran akashtuka akamwambia, araaiti in kana ma fi batniki untha, kwa nini uwe na haraka, wajuaje aliyoko tumboni ni mwanamke? Alipojifungua Mama Hanna alimkumbuka mumewe alilomwambia, na akasikitika sana. Asingefanya haraka, angesubiri mpaka ajifungue aone kwamba amezaa mtoto ni mume ama mwanamke. Hali hii ikamfanya Mama Hanna azungumze maneno yanayofasiri masikitiko yake ndani ya moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Alipojifungua mwanawe, qalat, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu nasikitika kwamba niliyemzaa ni mtoto wa kike.
Kwa nini asikitike? Kwa sababu nadhiri yake min shuuni dhukur, wanaokubaliwa na wanaofanya kazi ile ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watoto wa kiume. Kwa hivyo mama Hanna ni kama anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, wewe wanielewa na ulijua nia yangu ilikuwa safi na nimekuwekea nadhiri nikupe mtoto huyu wa pekee ambaye nitamzaa akutumikie wewe, lakin in lam umakkan fi alwafai bin nadhri falianna qadaraka sabaq, lakini ya Rab, ikiwa sitaweza kukamilisha nadhiri yangu, kwa sababu anayetolewa nadhiri kutumikia nyumba ya Allah ni mtoto wa kiume. Kwa hivyo nikishindwa ni kuwa kadari yako, mipango yako imetangulia, mtoto uliyenipa ni mtoto wa kiume. Haya maneno anayazungumza mama Hanna. Wallahu a'lamu bima wada'at. Aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema kwamba na Mwenyezi Mungu anajua alichokizaa mama Hanna. A'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamume si sawa na mwanamke, yani mwanamume hafananishwi na mwanamke. Ulama hapa wamekhtalifiana kauli ya mama Maryam, wallahu a'lamu bima wada'at. Wengine katika qiraa wanasema wallahu a'lamu bima wada'tu, Mwenyezi Mungu anajua zaidi niliyemzaa ni mtoto gani. Na kwa nini mama Hanna amweleze Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye amezaa mtoto wa kike, wakati Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu a'lamu ma tahmilu kullu untha, Mwenyezi Mungu anajua kila alichobeba mwanamke tumboni. Huwa alladhi khalaqahu wa sawwara, kile kiumbe kiliyoko tumboni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekiumba na ndiye aliyeweka sura. Kabla mwanadamu kumuona ajue kwamba ni mtoto wa kiume ama wa kike, Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu amejua zamani sana, hata kabla ya kumuumba alijua huyu mama atamzaa nani, kama alivyobashiriwa Zakaria wakati ameomba mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakupa bishara utazaa mtoto jina lake ni Yahya. Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu ana ilmu kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala hatuna ambalo sisi tutamfahamisha alijui. Am tunabbiunahu bima la ya'lamu fil ard, ni lipi ambalo litatokea litafanyika katika ulimwengu wake Allah subhanahu wa ta'ala awe halijui. Walaysa dhakaru kaluntha, ulama wanasema hapa kuna suali, ahadha min kalamiha am min kalami llah? Haya maneno ni ya mama Hanna imraatu Imran ama ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamume si sawa na mwanamke, ni maneno ya mama Hanna au ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Baadhi ya ulama wanasema hadha min tamami kalamiha, haya ni maneno ya huyu mama anavyosikitika, anasema kwamba mimi ningelipata mtoto wa kiume ingelikuwa bora, kwa sababu mtoto wa kiume si sawa na mwanamke, ana uwezo wa kutosha na nafasi nzuri ya kuitumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini al-Imam Ash-Shawkani katika tafsiri yake Fathul Qadir na vile vile Ibn Kathir, Tabari, Qurtubi wanasema haya maneno ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah. Walaysa dhakaru kaluntha, maana yake Allah anamwambia Maryam, la tadhunni anna hadhihi al-untha satasilu, la tadhunni anna adh-dhakara alladhi kunti tatamanni sayasilu ila martabati hadhihi al-untha. Usidhanie Maryam, usidhanie mama Hanna Kwamba yule mtoto wa kiume ulikuwa unamtarajia wewe, ungelizaa mtoto wa kiume, ungelifurahi ungepata mtoto wa kiume. Usione kwamba mtoto huyo unayemtamani wewe atafika daraja ya huyu mama, hawezi mfikia daraja yake huyu mama. Inna hadhihi al-untha laha sha'nun adhim, huyu uliyemzaa ni mwanamke, lakini mwanamke huyu si kama mwanamke unayemjua wewe. Huyu ni mwanamke ambaye habari yake ni kubwa na mambo yake yatakuwa mengine kabisa. Huenda akawashinda wanaume wengi ambao wewe dhana yako ndio ilikuwa bora kuzaa mtoto wa kiume. Allah subhanahu wa ta'ala anamtuliza mke wa Imran, anamwambia turidina dhakaran bimafhumiki fi wafai nadhr, mimi najua kwamba wewe ulikuwa wataka mtoto wa kiume kulingana na nadhiri uliyoiweka na unavyotaka huyu mtoto awe. Liyakuna fi khidmati albayt, ulitaka mtoto wa kiume atumikie nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad wahabtu laki almauluda untha, lakini mimi Mola wako nimekupa mtoto wa kike ambaye siye uliyemtaka wewe. Walakini sauti fiha ayatan akbaru min khidmati albayt, lakini huyu mwanamke ambaye wewe wasikitika hatafaa kwa ile nadhiri uliyoiweka, mimi nitampa kazi iliyo kubwa kuliko nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liannani alkhaliqu saujiduha ayatan akbar la tujadu fi ghairiha. Huyu mwanamke unayemuona wewe usimdharau, mimi nitajalia muujiza ambao utapitia kwake hautafanyika kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo jina lake litakuwa kubwa zaidi ya yule mwanamume unayemtaka, mambo yake yatakuwa ya ajabu kuliko mwanamke unayemtaka wewe. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia walaysa dhakaru kaluntha. Mke wa Imran katika mazungumzo yake alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni sammaytuha Maryam, na nimempa jina mtoto wangu huyu jina la Maryam. Wa inni sammaytuha Maryam. Maryam, mufassirin wanasema fi lughatihim al-abida au khadimatu rabb. Neno hili Maryam lina maana mbili, lina maana ya mwanamke ambaye ni mcha Mungu, yani mwenye ibada nyingi, al-abida, ama lina maana ya mtumishi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mama Maryam anatawassal kwa lile jina awe vile anavyokusudia. Lile jina alilompa yule mtoto atarajia kwamba atakuwa hivyo na atafanana na lile jina na kazi yake itakuwa sawa na jina lake. Na ndio ni bora unapozaa mtoto vile vile umpe jina zuri ambalo lina maana nzuri, umpe jina ambalo ni la mja mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyekuwa na kazi nzuri, aliyekuwa na imani na ucha Mungu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akiwaambia masahaba wawape watoto wao majina mazuri. Ikiwezekana mtoto wako muite Abdurrahman, muite Abdullah au isman min asma'i al-anbiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto wake mmoja alimuita Ibrahim, tabarrukan bismi jaddihi Ibrahim. Alimuita Ibrahim kwa kutaka baraka ya babu yake Ibrahim. Wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim, na mwanangu huyu namuelekeza kwako na kuomba umlinde, umpe ulinzi wako na sheitan aliyelaaniwa. Yani awe sheitani hana nguvu ya kumpoteza wala kumshawishi kwa lolote. Haya ni maombi ya Imraatu Imran, mama Hanna, na Allah subhanahu wa ta'ala alipokea dua yake. Abi Huraira radhiyallahu anhu anatueleza hadithi, anasema Kullu mauludin min waladi adama lahu ta'na min ash-shaytan, mtoto yoyote anapozaliwa katika watoto wa Adam, lahu ta'natan min ash-shaytan, yule mtoto akizaliwa huguswa na shaytan. Walaha yastahillu as-sabi, na ndio sababu yule mtoto akizaliwa, wakati yule amezaliwa huwa analia, kile kilio min ta'nati ash-shaytan. Illa ma kana min Maryam wa dhurriyyatiha, isipokuwa Maryam na kizazi chake. Isipokuwa Maryam hakuguswa na shaitan, wala aliyemzaa Maryam, yani Masihi Isa bin Maryam, mwanawe Isa bin Maryam hakuguswa na shaitan. Mtume anasema liannaha qalat hina wada'atha wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytan ar-rajim, kwa sababu mama alipomzaa mwanawe aliomba dua hii, akazungumza maneno haya, faduriba dunahuma alhijab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wawili waliekewa pazia na Allah subhanahu wa ta'ala, sheitani ikawa hawezi kuwafikia Maryam na mwanawe Isa. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan. Fataqabbalaha rabbuha, akampokea Mola wake, yani alimpokea yule mtoto ambaye ni nadhiri ya imraatu Imran, mapokezi mazuri, yani Mwenyezi Mungu alimpokea akiwa radhi naye. Wa anbataha nabatan hasanan, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkuza yule mtoto hali ambayo nzuri, yani Mwenyezi Mungu alimpa afya nzuri na maisha yaliyo mema. Mama huyu alikuwa katika hali ambayo ina ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Hapa akhi alkarim, katika aya hii Mwenyezi Mungu kumkubali nadhiri ya mama Hanna imrat Imran ni kwamba katika Qur'ani kila unaposoma aya yataka wewe ujiulize ile aya unayoisoma, ma alaqati bihadhihi alaya wama mawqifi bihadhihi alaya wa aina ana min hadhihi alaya. Maswali matatu jiulize kwamba haya maneno anayozungumza Allah, je, mimi niko vipi maisha yangu? Je, uhusiano wangu na maneno haya ni vipi? Mimi na hii aya niko wapi na aya iko wapi? Hapa Mwenyezi Mungu alikubali nadhiri ya mama Hanna imrat Imran, akamkubalia, na tumeona maombi yake mengi yamekubaliwa. Sababu ni huyu mama alikuwa na roho safi, alikuwa na nia nzuri, alimpenda kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu fikiria, huyu mama umri wake wote hakupata mtoto mpaka amefika umri wa uzee, hana mtoto ambaye ni msaada kwake. Amejifungua mwanawe, alipobeba mimba tu tayari ameweka nadhiri kwamba yule mtoto hatakuwa wake, ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ambaye anaweza kuweka nia kama hii? Mtu hana mtoto na mtoto yule anamtoa sadaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuonyesha moyo wake ulivyokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, yule ambaye atakuwa karibu na mimi shubiri moja, mimi niko karibu na yeye dhiraa moja. Waman atani yamshi ataituhu harwala, na atakayekuja kwangu anatuliza, mimi nitakwenda kwake mbio. Yani kila unavyokuwa karibu na Allah, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu zaidi na wewe. Unavyompenda Allah zaidi, Mwenyezi Mungu anakupenda zaidi. Na ndio hata mimi na wewe tukitaka kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima nia zetu ziwe safi, na yale tunayoyafanya tunayoyakusudia yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhamu shay'in anta tamliku niyatuka tayyiba, yani wewe unajiona dhaifu lakini una nguvu, wewe wajiona ni maskini lakini wewe ni tajiri.
Vile unavyojiona wewe ni mnyonge, la, nguvu ulizonazo ni nia yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uko vipi na Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiwa na Mwenyezi Mungu basi wewe una nguvu. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuwe na nia nzuri katika mambo yetu. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata taqa'u fi yadi llah qabla an taqa fi yadi al-faqir. Sadaka mtu anapotoa kabla haijaingia mkononi mwa yule maskini, kwanza inaingia katika mkono wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapotoa sadaka iwe kwa nia safi. Ulama wa tarikh wanasema mama Hanna imratu Imran alipomzaa mwanawe, laffatha fi khirqa wa hamalata ila almasjid. Alipomzaa yule mtoto alimvisha nguo zake, akambeba akaenda naye msikitini. Wa wada'atha inda al-ahbar, akawakabidhi ahbar, wanavyoni, abnau Harun alladhina yaluna Bait al-Maqdis, wale wanazuoni ambao kazi yao ni kuwafunza watu maneno ya Allah, wanawalea watu malezi ya roho, walikuwa wanashughulika na Bait al-Maqdis. Akawakabidhi akamwambia, dunakum hadhihi an-nadhira, nimewaletea hii nadhiri, mimi nimeweka huyu mtoto si wangu, mchukueni nyinyi. Fatanafasa fiha al-ahbar, wakashindana wale ahbar, kila mmoja anataka amchukue amlee yeye. Faqala lahum Zakaria, Zakaria ambaye ndiye kiongozi wao na ndiye nabii wa wakati ule, akamwambia ana ahaqu biha indi khalatuha, akamwambia mimi nina haki na huyu mtoto, mnashindana bure na hakuna ambaye ana haki wa kumlea huyu isipokuwa mimi. Khalati yake niko naye mimi, kwa hivyo huyu nikimchukua naenda kwa mamake, kwa hivyo niachieni mimi. Qalu la nafalu dhalik, walimwambia la, wewe bana, hatuwezi kubali hilo unalolisema. Innaha law turikat li ahaqi nnasi laha laturikat li ummiha allati waladatha, kama huyu mtoto afaa kubaki na ambaye ana haki naye, basi angebaki na mamake, lakini maadamu ameletwa hapa ni wetu sote, kila mmoja ana haki naye. Lakinna naqtari'u alaiha, lazima tupige kura juu ya huyu mtoto. Fatakuna inda man kharaja sahmuhu, kwa hivyo uamuzi utakavyotoka ndiye atakayemchukua huyu mtoto kumlea. Maryam atakuwa mikononi mwa yule ambaye ameangukiwa na kura. Kwa hivyo ikabidi kwamba wakubaliane, wapige kura nani atamlea Maryam. Wakanu 29 rajulan, na hawa ahbar walikuwa ni 29 akiwemo Zakaria ambaye ni nabii. Kwa hivyo tutakuja kukutana na ahbar walipiga kura vipi na nani aliyeshinda katika ile kura na kumchukua Maryam amlee. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.